Serikali, nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu mrejesho mlioleta kwa wananchi sio kidogo, sio haba. Milioni 100 hizi ukituletea sisi tunaosimamia ujenzi wa majengo ya Mama Samia, sio chini ya madarasa, yani ya vyumba vya madarasa 5 ambavyo mmetuletea. Na hii yote ni kwa sababu sisi tuliomba kidogo. Lakini nitumie fursa hii pia kwa sababu kila mwaka mmekuwa mnatushika mkono, na safari hii mmetushika mpaka kwenye upande wa elimu, lakini na upande wa afya. Ni kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi pamoja na serikali yake, ameweka miundombinu mingi upande wa afya, lakini na upande wa elimu. Lakini nikushukuru kwa sababu nimeona kwenye madawati umetoa madawati mengi, sio kidogo, umetoa madawati mengi. Lakini nimefurahishwa kwa sababu kule ambako umetoa vifaa vya ujenzi hasa mabati, ni shule ambazo mara nyingi sana zimekuwa zinapata shida ya upepo. Kila mvua zinapokuja upepo unazua shule, lakini kila mwaka nyinyi mmekuwa ni mabalozi ambao shule zinapoezuliwa nyinyi mnarudisha ile miundombinu. Hongereni sana sana. Kwetu sisi wale ambao tunapewa hivi vifaa, vifaa hivi vinatolewa kwa pesa nyingi, na leo tumesikia milioni 100,926,500 hizi zimekuja na vingine vilishakabidhiwa. Tunao wajibu mkubwa wa kutunza madawati haya, tunao wajibu mkubwa wa kutunza vifaa vya afya ambavyo tunapewa, lakini tunao wajibu wa kuvilinda vile vifaa tunavyopewa, ili hata wenzetu wanaotoa na kuunga mkono serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pindi wanaporudi tena wakute vile vifaa vyao ambavyo walitupa msaada kweli wavione, waone sisi tunavyovithamini. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba tuvitunze ili vile vifaa viendelee kututunza.
Tumekutana hapa kwa hii shughuli ya sekta binafsi kuchangia jitihada zinazofanywa na serikali katika sekta ya elimu. Serikali yetu imefanya mambo mengi kwenye madawati, imefanya mambo mengi, lakini vile vile kwenye vyumba vya madarasa imefanya mambo mengi, kwenye maabara imefanya mambo mengi. Hata hivi mheshimiwa, madawati ukitengeneza mengine yanaharibika mbele ya safari, yanatumika miaka miwili, miaka mitatu yameshaharibika. Ukijenga darasa linadumu muda mrefu. Kwa hiyo upungufu wa madarasa unaweza sio tatizo tunakokwenda, lakini ukweli upungufu wa madarasa, upungufu wa madawati ni tatizo kubwa, na hasa katika manispaa yetu. Naona watoto wote hawa wakikaa kwenye madawati haya wakitikisa tikisa mara mbili mara tatu yanaharibika. Tuna upungufu kwa shule za msingi, tuna upungufu wa madawati 5863, 5800, lakini kwa sekondari hapa manispaa kuna upungufu wa meza 6600. Sasa NMB wameibuka leo, wametuchangia hapa madawati, tunawashukuru sana. Ninyi ni moja ya sekta binafsi ambayo pia kuna udau, kuna ubia wa serikali mnaofanya kazi nzuri. Na mimi nashindwa kuelewa wadau wengine wanashindwa wapi, wanakwama wapi? NMB mwaka jana wametuchangia hapa, mwaka huu wametuchangia, wengine hatujawaona, wengine hatuwaoni, lakini wana maofisi hapa, wana biashara kubwa zinafanyika hapa na wanapata faida. Chonde chonde, tunawaomba taasisi zingine, mabenki mengine yaliyoko mkoa wa Ruvuma na hasa katika mji wa Songea, waigeni NMB wanachokifanya.
Pamoja na makubwa mengi yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani jamii hizi ndio zimeifanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo na kubwa kuliko benki yoyote hapa nchini. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu katika wilaya ya Songea pamoja na afya, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu kwa jamii yetu. Jumla ya misaada huu tutakao kwenda kukabidhi leo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa Songea, Begete Primary tunakukabidhi madawati 30 yenye thamani ya shilingi milioni 3. Upande wa Kiblang'oma Primary tunakukabidhi Madawati 40 yenye thamani ya shilingi milioni 4. Upande wa Lipupuma Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Upande wa Londoni Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Upande wa Mkuzo Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwa upande wa Songea jumla ya vifaa ni shilingi milioni 22.
Tunatoa shukrani nyingi kwa NMB kwa msaada ambao umetupa madawati, lakini vifaa vya afya. Tutoe wito kwa wadau wengine waje watushike mkono, lakini NMB nyinyi ni benki ambayo inaongoza na tumeona mnaongoza kwa mfano. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wa halmashauri zote tunashukuru sana kwa msaada. Asanteni sana.